Basi tunaanzia hapa. Kwa hiyo ukianza unafungua kwanza page yako ambayo utakuwa una design nayo. Page yetu tunatumia pages za mitandao ya kijamii. Kwa mfano unataka kuposti kwenye Twitter, Instagram, Facebook au sehemu yoyote tu, basi tunaweka kipimo hiki. Tufanye 1500. 1500 upana, na hapa kwanza usiweke nchi, unaweka pixel, alafu ndo unaweka 1500 na chini pia 1500. Quality utatumia kutokana na size ya uwezo wa mashine yako ilivyo. Unaweza kutumia quality yoyote. Tunatumia automatic kuanza kutengeneza bango letu hilo. Haya, page yetu imefunguka, na cha kwanza kabisa tunaanza kutumia pen tools kwa ajili ya kuweza kujifunza jinsi ya kuweza kuitumia pen tools yenyewe. Utakuja sehemu ambapo ziko picha zako. Picha yangu mimi iko kwenye desktop na nitaipakia moja kwa moja hapa. Unainyanyua, unaidrag mpaka hapa kwenye Adobe, unaiachia. Hiyo ndio picha ambayo nataka tuitumie kutengeneza bango leo. Na bango letu hili nitakufundisha jinsi ya kutumia pen tools, jinsi ya kukata picha kwa kutumia pen tools. Basi cha kwanza utaimaki picha hiyo, utaiselect transformation zake na kuipunguza. Utaangalia tools yake ya kupunguza hapo, utabonyeza alt pamoja na shift, alafu ndo utabonyeza angle hii, utakuwa unavuta na kurudisha. Hiyo ndo tools ya kuizoom picha na kuiachia kwenye peji yako hapo ilipo. Kwa hiyo utaipunguza, alafu utabonyeza pen tools. Pen tools ambayo ndio yenyewe inahusika na kukata, utaizoom picha yako ili uweze kuizoom, kuikata vizuri jinsi inavyotakiwa. Basi utatumia batani ya alt kwenye keyboard na kimpira cha kuslide kwenye mouse ili kuivuta picha, kuizoom na kuirudisha. Utaizoom kwa kutumia tools hiyo. Alafu kuna aina nyingi za kuzoom. Unaweza kutumia control pamoja na alama ya kujumlisha kwenye keyboard ukawa una zoom tu vizuri, ila mimi nimeshazoea kutumia hiyo alt na kuvuta. Kwa hiyo tuanzie hapa kwenye kukata sasa. Kwa hiyo ukishaizoom kiasi chako wewe mwenyewe unachotaka kuona jinsi ya kukata, unaanza ukataji. Kwa hiyo point ya kwanza utaianzia hapa nje ya picha. Point ya pili utaingia kwenye picha yenyewe. Alafu ukishamaliza mpaka hapo kuseti picha, unakata hiki kimshale kilichoishia. Kwa hiyo kukikata unakikata na alt, unashikilia alt, unakata na button yako ya left click, una click left unaikata. Round ya pili pia unakuja hapo hapo unabonyeza alt unaikata. Ya tatu pia unakuja hapo hapo unaiseti vizuri unakata kwa alt, unakata tena hapa na huku tena, hivyo hivyo taratibu mpaka unamaliza kukata picha yako. Hili ni bango ambalo linamhusu mchezaji wa mpira. Kwa hiyo hii ni namna ya kutengeneza mabango mbalimbali ambayo utakuwa unatumia kwa pen tool ukiwa unahitaji kukata picha, kutengeneza maumbo mbalimbali, unakuwa unatumia pen tool. Lakini hii ni tutorial ya kwanza nakupa kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kukata picha na pen tool. Kwa hiyo hapo nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Kama kuna chochote kitakachokuwa kinakushinda, utaacha comment yako chini hapo kwa ajili ya kuweza kupata msaada zaidi. Hapo alafu.
Unaizunguka vizuri. Kupandisha hivyo na slide tu kimpira hicho, au unaweza ukashika space afu ukaivuta tu picha pale unapotaka kutumia space button ya keyboard hiyo. Kwa hiyo tutorial yetu hii ya leo itakuwa inahusu kukata picha kwa kutumia pen tool. Hapo nafikiri utakuwa umenipata vizuri. Usisahau kusubscribe hapo. Subscribe channel yangu kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo zaidi kuhusu Adobe Photoshop na tutorials zingine. Mshale unaotakiwa ukate ni huu hapa. Huu mshale uliokuwepo unaelekea juu kwenye direction yako ndio unatakiwa ukate, kumbuka hilo. Sasa katika maeneo kama haya ni wewe mwenyewe utachagua jinsi ya kuweza kukata nywele hizi kwa upande wa chaguo lako. Mimi nakata kwa kiasi ambacho kinaweza kumuonyesha mhusika kwa picha ambayo jinsi ilivyo, lakini unaweza kutumia tools mbalimbali pia kuweza kuchambua nywele hizi zikabaki kama zilivyo. Lakini tutorial yetu ya leo ni ya kukata picha kwa kutumia pen tool na sio tools nyingine. Kwa hiyo nitakufahamisha zaidi katika video zinazofuata jinsi ya kutumia tools zingine hizo kukata nywele hizo ziweze kukaa vizuri kama picha ilivyo katika uasilia wake. Hapo kidogo nimekosea katika kukata, kwa hiyo nitabonyeza Alt, Control pamoja na Z kwa ajili ya kurudi nyuma, yani undo, alafu tutaendelea.
Nafikiri hapo tayari tumeshakata. Kwa hiyo utarudisha picha yako kwenye kipimo cha kawaida katika kuzoom, alafu utaizungusha tools yako vizuri mpaka uje katika pointi ya kwanza ulipoanzia kuikata, unaiunga hapo. Alafu utabonyeza right click, alafu utakuja hapa kwenye make selection. Hapo kwenye make selection, ili sikuonyeshe mistari yoyote katika kukata, basi utaweka hapo 2 pointi yako, unaipa okay, unabonyeza backspace kwa ajili ya kufuta au delete, unafuta hivyo. Alafu utabonyeza M kwenye keyboard, yani nikimaanisha hii tools ya Marquee tools, utabonyeza M alafu utabonyeza pembeni tu, itakuwa imeachia. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeshaikata picha yetu na tunaizoom pia hapa kwa ajili ya kuweza kuiweka sawa. Kwa hiyo hapo itakuwa imekaa kwenye sehemu husika. Kwa hiyo tutamalizia kukata hiki kidogo. Nafikiri hapo utakuwa umeshanipata vizuri jinsi ya kuweza kukata picha kwa kutumia pen tools kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo hapo sasa tutaenda kwenye sehemu ya pili, jinsi ya kuweza kutengeneza bango sasa. Kipimo ni hiki hiki tutakitumia, kipimo cha bango la kuweza kuliposti katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umenielewa vizuri sana katika kutumia Photoshop kwa pen tools kwenye Adobe Photoshop ili kuweza kukata picha. Kwa hiyo tukutane kwenye video inaweza kufuata tujue jinsi ya kuweza kutengeneza bango. Asante sana. Subscribe tuendelee.